Inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya furaha sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Oh, bendera ya furaha sasa tunapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Aya, peperusha bendera ya Yesu. Peperusha kwa shangwe na vigelegele kwa Yesu. Rukia Yesu juu. Tunapeperusha bendera za Yesu. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera ya uzima sasa tunapeperusha. Oh, bendera ya furaha sasa tunapeperusha. Bendera ya neema sasa tunapeperusha. Oh, sasa tunapepea. Oh, sasa ina, sasa ina, oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina. Haya, peperusha bendera namna hii. Cheza ushindi wa Yesu. Peperusha bendera ya ushindi. Tunapeperusha bendera ya furaha. Si, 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 si. Oh, bendera ya Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya furaha sasa tunapeperusha. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, sasa inapepea. Oh, sasa ina. Oh, sasa ina. Pepea. Hallelujah. Father, we worship. Inua mikono yako kwa Bwana, mwabudu tu Bwana. Mwambie Bwana hakuna kama wewe. Father, we exalt your holy name this evening, Jesus. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Umetukuka Bwana jioni ya leo. Hakuna wa kulinganishwa nawe Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Umetukuka Bwana jioni ya leo. Shabarazi kataya nelelebosa. Irakamanelebozika ya naramazai. Erakatoni ya narabazie kata. Hakuna kama wewe Bwana. Fungua sauti yako, mpende Bwana kutoka kwenye kinywa chako. Mwambie Bwana anastahili sifa. Mwambie Bwana hakuna kama wewe. Hakuna mtu anaweza kukuabudia. Inua mikono yako, sauti yako, mwabudu Bwana. Era makosi endelemaziana. Father, we worship you, Lord.
Sema yafungue, afungue macho yangu nikuone wewe, badilisha mawazo yangu yote, badilisha nafsi yangu nikujue zaidi. Baba, niwe kama wewe Bwana, niwe kama wewe. Alamasielelemos, Baba nielelemosi, enelamahandelelemosi, Karia kamala makari enelemosi, enelama.
Oh, Mahela Zika.
Baba, badilisha mawazo yetu jioni ya leo. Ira kamala sinalamasi enelama. Ira nosetelele kamani alamaza. Oh Baba, tunakuabudu Bwana, yafungue macho yetu tukakuone wewe. Iranelemosi eketaya nalama.
I welcome you, Lord.
Karakamala losi enelema. Karanesi lamaya kediana masaina. Eremanosi lamaya nesi elema. Oh,
Fungua moyo wako, mwambie Bwana anene nawe, umwambie majira haya yasikupite, umwambie akapate nafasi kwa moyo wako. Oh, mayaka hela balosa kabada yohosa hela bedosi alaba yaukahese belia bagada kulabosa halabalesaba. Holy Spirit of God, mighty God, King of glory, Ayamando Salaba Yokohola Badesa, nena nasi Bwana, sema nasi Bwana. We desire to hear from you, Lord God. We desire of you, Holy Ghost. Lekaida besa kabaka yeko pale pale be lifted. Destiny be changed, oh God. Let's be transformed in the name of Jesus. I thank you and I give you glory. I give you honor, Lord. Oh, ya peta kadema, ya ukazole bedega, ya ukaboli amala, yokobogo bia bedega, akula bonesia tamagana, oh shakabakademaziana. I thank you and I give you glory. I give you honor, Lord. I praise you, mighty God. Oh, Mashali Balagana, Yakosa Tamagana, Shalibosia Kata. Moyo wangu, sema na, sema na, sema na, moyo wangu.
Moyo, sema nami, sema na, sema na, sema na, moyo wangu, sema na, sema na, sema na, moyo. Bwana sema nami, sema na, sema na, sema na, moyo wangu, sema na, sema na, sema na, moyo. Anza sasa, sema na, sema na, sema na, moyo wangu, sema na, sema na,
Sema, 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 sema.
sema na, moyo wangu.
Baba, naomba tukinena neno lako likaje na uwezo wa kubadilisha hatima, wa kuponya na kutenda maajabu. Asante kwa uwepo wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa majira. Bwana, tunakushukuru. Utukuke, uinuliwe, uhimidiwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, glory to God. Amen. And God is able 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me,
Grace abound toward that I always all sufficiency in all things may have an abundance for
always having all sufficiency all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. I want us to honor the grace of honor upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Tosha. Shukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Amen. Kuwa na wazazi ni baraka, na kuwa na wazazi ambao wanaweza wamebarikiwa ama wako na mwelekeo kama wenye tuko nao, we are highly favored. We can be nothing less than the perfect will of God. Yaani huwezi ukawa kitu ambacho ni chini ya mapenzi ya Bwana, na inatarajiwa wewe ukuwe mkubwa kuliko wazazi wako.
Amen.
Ni furaha ya kila mzazi mtoto wake akuwe mkubwa kumuliko. Ndio maana wazazi they invest a lot their children to make sure they have better lives. Na so hivyo ndivyo ilivyo. Ukiwaona, ona mapenzi ya Mungu kwako ni uwe better. Mahali watafika uende juu zaidi. Amen. Ehe, asante kwa jirani yako ambaye amefika, weka makofi pamoja. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana. Bwana akubariki na akutende wema. Asante kwa Bwana awabariki kwa kazi njema. Ni wa kimataifa, wapigie makofi mazuri. Hii sherehe inaitwa sherehe ya nini? Mabanda. Na huwa ni sherehe nzuri ya kusherehekea wakati wa Israeli walipitia jangwani. Mungu wakakaa kwa mahema, anawaambia wakumbuke, wasisahau. Na wewe pia unakumbuka. Huwa pia ni wakati inatendeka baada ya mavuno. Huwa ni wakati kuambia Bwana, tunatambua kile ambacho umetuletea, kile yale mavuno ambayo tumepata ni wewe umetupea. Amen. Na inakuwa ni jambo sambamba. Ndiko nasema ni Mungu, you shall remember the Lord, kwa maana ndiye anakupea uwezo wa kutengeza utajiri. Amen. Sasa kabla hujaketi, ningependa uketi vizuri jinsi ungependa tukifika mbinguni mahali ungependa kukaa. Nisiamini kama kuna mtu angependa kukaa nyuma tukiwa mbinguni. Amen. Kwa hivyo kabla hujaketi, sawa tuketi, lakini kama uko nyuma, ningependa ukiwa mbinguni tuketi mbele. So kama kuna kiti kiko mbele yako, kaa hapo. Hakikisha umejipanga. Uko nyumbani mwa Bwana, uko kwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo kuwa na huru, hicho kiti si cha mtu, ni chako. Kama kuna kiti kiko mbele yako, jua ni kiti chako, hakijawekewa mtu special. Kama kuna mtu special hapa Nyali West ni wewe. Sema amen. Nasema kama pastor wako, the most, yule mtu ambaye ni special zaidi hapa Nyali West ni wewe. Kwa hivyo hicho kiti ni chako. Amen. Si ufurahie Bwana kama you are special. Amen. Glory to God. I want to begin somewhere in Judges chapter 6, Waamuzi sura ya 6. Ningependa tuanze pale na kisha nitaongea kidogo kuhusu the feast. Judges chapter 6. Tukifika pale mtasema amen. Tukifika hapo kwa screen mtasema amen. Wewe ndio unaona, wewe ndio macho yangu. Wow, glory to God. Tumefika. Basi tunaweza anza kusoma, tuanze verse 1. Muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Wamidiani, wana wa Israeli walifanyiwa hiyo mashimo yaliyo milimani na Basi ikawa
Tumeenda mashamba.
Twende verse 7. Kisha ikawa hapo
Wana wa Israeli walipomlilia BWANA kwa sababu ya Midiani,
verse 8.
BWANA akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, BWANA, yeye Mungu wa Israeli, asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa.
Twende verse 12.
Malaika wa BWANA akamtokea akamwambia, BWANA yuko pamoja nawe, ee shujaa.
13.
Gideoni akamwambia, Ee Bwana wangu, ikiwa BWANA yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliyotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye BWANA aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Tumemaliza. Tuko verse ngapi? 14. Twende 15.
Akamwambia, Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa nitumie aya hii neno kukuambia kwamba aligning ama seeing as God sees, kuona jinsi Mungu anaona. Maandiko inatuambia Waisraeli, watu ambao, sasa nikuelezee Waisraeli ni kina nani. Mungu alimuita Ibrahim kutoka kwa Chaldeans, ama kutoka baba yake alikuwa anaitwa Tera, ambaye alikuwa ni priest of foreign gods, ambaye alikuwa ni kuhani wa miungu ya kigeni. Na kutoka kwa Ibrahim Mungu akamtoa pale. Ndio nakwambia hata kama ijalishi umetoka mahali panakaje, Bwana ako na agenda na wewe. Kwa hivyo amemtoa Ibrahimu baba yake ambaye alikuwa ni jamii ya waganga ama watu wachawi, watu wa miungu ya kigeni, na akamuita pale ili atoe kitu kidogo, amfanye baba wa taifa. Na yule Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa nani? Nani? Yakobo na nani? Na Esau. Sasa Yakobo ndiye akabadilishiwa jina akaitwa nani? Ulibadili Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ni
Israeli, kubarikiwa nami naomba ikiwa nawe.
kubariki. Kwa hivyo huyu Yakobo akabadilishiwa jina akaitwa Israeli, kumaanisha ni kubarikiwa ama atakuwa taifa. Hao ni wale watoto aliambiwa mataifa mawili yako ndani yako. Ehe. Na kwa hivyo huyu Israeli ni hao watu wakiwa pale kwa nini, kwa ile nchi, ni wale tu walitoka wakaenda Misri, ambao walikuwa wameuza ndugu yake wakati kulikuwa na kiangazi, na wakawa wengi kule, na ikafika wakati wa kutoka, na so Bwana akawatoa kwa mkono ambao ulikuwa mkuu, kutokana na mkono wa Farao. Unajua hizo ishara zote. Na kwa hivyo walipofika nchi ambayo ni ya ahadi, hawa watu wanateswa na Wamidiani, ni wale ambao Bwana aliwakomboa kutokana na mikono ya mfalme mwenye uwezo. Na kwa hivyo ikafika mahali wakasahau Mungu wao, wakasahau kwamba Bwana ana uwezo. Sema, and God is able. Wakasahau kwamba Bwana Mungu wao ana uwezo, na wakaanza kutumainia miungu mingine. Mara nyingi Watu wengi, wapendwa wengi waangukia kwa hii mitego. Anaona kile ambacho macho inafurahisha na anaacha yule Mungu wa kweli, anakimbilia miungu ya kigeni. Unasikia ni mpendwa amepitia ka challenge kidogo, ameacha imani na ameanza kukimbia, anaambiwa nilisaidika kwa fulani, anaanza imani inayumba. Lakini nimekuja kuambia wakati unapitia mambo inakaa kama mazito, ni imani inapitia majaribu. Shikilia kabisa, usikubali kuondosha tukatafute msaada mwingine. Usipopata msaada wako kwa Bwana, hakuna mahali pengine unaweza pata msaada. Na kwa hivyo Bwana alikuwa amewaambia msijihusishe na miungu, msifanye hata their culture, their practices, mjue Bwana Mungu wenu. Na walipofika pale wakawa influence, njia moja ama nyingine wakaacha njia za Bwana. Acha nikuonyeshe vile watu wanaacha. Inaanza kidogo kidogo, anaona jambo linamfurahisha, anaanza kuadopt pole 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 pole. Yule ambaye alikuwa anajua sheria za Bwana, kama ni kisasa, anasema hatuishi majira ya sheria, ana compromise kidogo. Hivyo polepole anapata ulimwengu umeingia ndani ya mpendo, na yale maombi ambayo alikuwa anaomba Bwana anajibu. Yule Bwana ambaye alikuwa anamuongelesha, sauti inaanza kuwa clear. Ukijipata hali kama hiyo, ni wakati wa kumtafuta Bwana zaidi. Usikubali uendelee kudidimia kiroho. Inua elimu yako kila siku. Recharge yourself daily. Na kwa hivyo hao wapendwa wakawa wameacha njia za Bwana, na kwa hivyo Bwana akawapeana kwa miaka 7. Miaka 7 ni mingi kwa mateso wa Wamidiani. Na wale watu mkono wao ukawa mzito sana. Maandiko yanasema walikuwa wanawatembelea wakati ambao ni wa mavuno, wakati ambao wamepanda kumetulia, wakati wa kupanda kila mtu anang'ang'ana, wakati wanalimia wanapalilia hakuna shida, lakini wakati wa kuvuna ukikaribia wanavamia kama nzige. Sasa nikwambie, kuna mambo watu wengine unaandamwa na mambo wakati unang'ang'ana, wakati breakthrough imeanza kutokea ndio mambo yanatokea kukuropu. Wakati umepata pesa ndio mahitaji mengine hayana msingi yanatokea. Wakati nimechukua loan nifanye biashara, anti anapiga simu niko hospitali. Haya majira inafika kikomo siku ya leo. Ni majira mapya ambayo Bwana amekuletea. Maandiko yanatuambia walikuwa wanakimbizwa, walikuwa wanakaa katika hofu. Kila majira ya kuvuna ikikaribia, nao Wamidiani wana show up, wanatokezea. Na ikafika wakati mmoja wakamuita Bwana. Yaani ilikuwa, acha niweke vizuri vile naielewa. Kila majira ya the Feast of Tabernacle yakikaribia, Wamidiani wana show up, wanatokezea. Wajua hii sikukuu ya mabanda huwa inafanyika baada ya mavuno. Na kwa hivyo huwa watu wanaleta kushukuru Bwana kwa kuwapea uwezo wa kutengeza utajiri. Na kwa hivyo kila mara ikikaribia, na wao wanatokezea kuharibu. Maandiko yanasema walikuwa wanatokea kuharibu chochote ambacho walikuwa nacho, na hivyo ikawafanya wao masikini, ikawafukarisha watu ambao walikuwa na bidii. Unajua kuna mambo mengine yametuletea umasikini, lakini tunaondoka, shukuru Bwana. Nasema chochote ambacho kimeleta umasikini na kupungukiwa, majira yake imekwisha, kwa maana Bwana anakuingiza ukurasa mpya. Hawa watu ambao walikuwa na Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye aligawanya bahari ya Shamu, Mungu ambaye aliongelesha, aligawanya mto wa Jordan, Mungu ambaye alizamisha Farao na majeshi yake. Wamefika mahali wakasahau hayo yote na wanahangaishwa na watu ambao hata hawana uwezo. Wanahangaishwa na watu maembe kabisa. Ayayayaya. Watu ambao Bwana anasema hawa nikiwaangalia nitapigana na hao na watu 300. Wale ambao wamewahangaisha miaka 7. Bwana anasema hii vita ni ya watu 300 tu, si watu ambao wametrain 300 watu tu. Lakini Waisraeli ni wengi, wako more than 32,000. Lakini Mungu anasema hao watu 32,000 hao ndio watu wa kwanza ambao walichagua, watu wa kwanza ambao waende kwa vita.
Hiyo sio population yote ambayo ilikuwa inahangaishwa. Na kwa hivyo inamaanisha walikuwa ni watu wengi kuliko elfu ngapi? 32,000 ambao walikuwa wanakaa kwa mateka kwa miaka zaidi ya 7. Na maandiko yanasema walihangaishwa wakafukarishwa mpaka walipomwitia jina la Bwana. Sema kulitia jina la Bwana. Hiyo inasema kuomba. Hiyo inakwambia wakati unaomba kuna jambo inafanyika. Hiyo inakwambia ni kuvaa naivera ya kitani, ile ya Daudi, ile ya Samueli alikuwa nayo. Na kwa hivyo walipomwita Bwana, Bwana akanena. Usipuuze maombi yako mpendwa. Ukiomba mbingu inasikia, na akikujibu mambo yanabadilika. Kwa hivyo wakati walimuita Bwana, Bwana akatumana, akatuma nabii, akatuma malaika. Lakini napenda hii verse ambao kwamba malaika akampata huyu Gideoni akitengeza ngano aifiche. Maandiko nasema walikuwa wanakaa kwa maficho ya mapango, wanatengeza ngano afiche kwa mapango. Mtu ambaye ameumbwa na Bwana kuwa mkuu amekuwa reduced kuwa mtu wa kukaa kwa mapango, akawa anaishi maisha ambayo si yake. Na huyo ambaye anatengeza afiche kwa mapango ndiye Bwana amemuita mkombozi. Sasa kama huyo ambaye anavaa kwa wengine anafanya hivyo, wale wengine hali yao mnafikiri iko vipi? Lakini acha nikuonyeshe jambo hapa kwamba kile ambacho walikuwa wamekosa ni kujialign with the will of God. Kama mtu anjakuwa na anjajiingiza kulingana na mapenzi ya Bwana, mtu akitembea na ile njia ambayo anaona ni ya sawa, anaweza akakwama. Unaweza ukahangaishwa na kitu ambacho hakifai kukuhangaisha kama hujaingiliana na mapenzi ya Mungu. Kama hujasikia sauti ya Bwana na ukapata mwelekeo ambao ni wa Mungu, unaweza ukapambana na kitu ambacho haufai kupambana nacho. Unaweza ukahangaishwa na ukakimbizwa na kitu ambacho hakifai kukuhangaisha. Na kwa hivyo huyu ambaye ni Gideoni, niliambia watu Morning Glory, niliona farasi amefungwa kamba na kamba ikawekelewa kwa kiti. Na huyo farasi amesimama hapo. Hawezi akaenda sababu yeye amefungwa. Lakini kamba haijafungwa, ni kamba tu amewekelewa. Kwa hivyo kuna mambo mengine tunapambana nao, lakini ni vifungo hizi haziko, zina exist in our minds ama zinakaa ni vitu ovyo, lakini vimetuweka mahali pamoja. Lakini haya ni majira ya kuona mapenzi ya Bwana na kuondoka. Ni mapenzi ya kuvunja kila nila na kila minyororo na kuingia kulingana na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Gideoni ambaye anatengeza ngano ifiche, malaika akamtokea akamwambia, hey, mighty man of valor. Acha nisome hii verse. Verse 15, said unto him, O Lord. Verse 15. Verse 12. Nasema, the angel of the Lord appeared to him, said to him, the Lord is with you. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ay. Mimi natengeza ngano nifiche na nijifiche, lakini ripoti inatoka mbinguni ikisema Bwana yuko na wewe ewe shujaa. Nasema Bwana yuko na wewe ewe Nyali West. Bwana yuko na wewe, wewe shujaa mkubwa. Haijalishi mambo yamekuonyesha ufai, wewe ni shujaa. Na Bwana yuko na wewe hata kuacha hata kupungukia. Hali inaweza ukaongea otherwise, lakini wewe ni shujaa mkuu na Bwana yuko pamoja nawe. And if God be for you, who can be against you? Chochote kitaanguka kitakupea njia. Akamuuliza utasemaje? Next verse, kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Yako wapi matendo makuu ambayo tumesikia? Yako wapi yale ambayo tumesikia Bwana akitenda? Ehe, tusome pamoja. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi.
Mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliyotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Kwa hivyo nataka uone jambo hapo. Soma hii verse Mambo haya yote yametupata. Yako wapi? Tusome yako wapi?
Yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu.
Waliotuhadithia baba zetu. Mambo mawili hapo. Kuna mambo unafaa uhadithie watoto wako, uwafundishe. Namba 2, hiki ni kizazi hakikuwa kimeona matendo ya Mungu, kilitegemea kusikia. Na kwa hivyo akisikia mengine aliona kama ni ndoto, kama ni historia. Na kwa hivyo walikuwa bado hawajaona huyo Mungu ambaye wameambiwa na baba zao, lakini walikuwa wanajua kuna Mungu ambaye wako naye. Na kwa hivyo wanauliza, wanasema Bwana ametuacha. Bwana yuko wapi? Matendo yake ambayo tuliambiwa na baba zetu yako wapi? Mbona tunapitia haya? Lakini nimekuja kusema Bwana ako karibu kujionyesha. Haya majira Bwana atajionyesha kwa maisha. Haya maswali yote Bwana atayajibu. Akamjibu akamwambiaje? Next verse.
Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Yaani Bwana akamtazama akamwambia, nimekutokezea kwa kusudi. Sijatokezea entertainment. Nimekuja kukutuma. Enda wakomboe Waisraeli. Akamwambia, Bwana, nitaokoaje Israeli jinsi gani? Itawezekanaje? Hiyo ndio swali Mary aliuliza. How shall this be? Lakini nasema the Holy Spirit of God shall overshadow you. Roho wa Bwana akakuwezeshe. Enenda ukawakomboe wale ambao wamefinyiliwa. Itawezekanaje? Roho wa Bwana atakuwezesha. Enda ukakomboe hiyo jamii yenu, itawezekanaje? Bwana atakuwezesha. Roho wa Bwana atakuwezesha. Tusome. Jinsi gani? Tazama.
Tazama jamaa zangu.
Tazama jamaa zangu ndio walio masikini sana. Number 1. Jamaa zake ama clan ndio masikini sana. Number 2. Number 2, na mimi mambo mawili. Kwa hii jamii yote ya Israeli, jamaa zangu ama my clan, my mbari yangu ndio masikini kabisa. Hiyo ni mbari, yeye hayuko. Kwa hivyo kama tribe yote iko masikini, yake iko below poverty line. Na mimi ndiye mdogo. Ama anasemaje? Mimi ndiye mdogo kabisa, mdogo wa wadogo kwa baba yangu. Lakini sikia neno la Bwana. Haijalishi wewe ndiye mdogo ama bari yako ndio masikini ama jamii zako, vile Bwana anakuona ndio unafaa ujione. Ukijiangalia kwa mira, kwa kioo wewe mwenyewe jinsi, jiangalie na kioo ya Bwana. Watu wamekuona ukiwa mdogo, hata wewe umejiona ukiwa mdogo kwa baba yenu, na ni kweli. Lakini naye Bwana anakuita shujaa mkubwa. Nasema Nyali West umeonekana uko mdogo, lakini Bwana anasema wewe ni shujaa mkuu. Wewe ni hodari. Wewe si wa mwisho, wewe ni wa kwanza. Wewe si wa kulemewa, wewe ni wa kupaa kama tai. Kwa hivyo akamwambia, mimi kwa nyumba yetu ama kwa jamaa zetu sisi ndio masikini kabisa, na mimi ndiye mdogo, sifai, siwezi. Lakini sasa nikwambie, huyo ambaye anasema ndiye mdogo na wao ndio masikini, Mungu akimtazama, ninapokutazama utanibariki, ninapokutazama utaniinua, ninapokutazama nami naomba. Wewe ambao umejiona uko duni, hauna capacity, hauna uwezo, Bwana akikuona anaona shujaa mkuu. Bwana akikuona anaona mtu ambaye atatumia. Bwana akikuona anaona prime minister. Anaona a judge. Yeye akijiangalia anaona hafai, hana capacity.
Lakini Bwana akimwangalia kutoka mbinguni anaona huyu ni jaji. Naomba Bwana akusaidie ukajione jinsi Bwana anakuona, ukaone mambo kutokana na engo ile Bwana anaona, ukajione jinsi usijiangalie vile watu wanakuangalia na hali, ujiangalie kulingana na kioo ya Bwana. Naye Bwana akakufungua macho ukajione jinsi ulivyo, na ukijiona utaanza kubehave tofauti. Huyu amekaa maisha yake yote akijua mimi ndiye mdogo kwetu, akijua our clan is the, yani jamaa zetu ndio masikini kabisa, hayo amekubali. Namba 2, mie ndio mdogo kabisa, hayo amekubali. Na kwa hivyo acha tu sisi tutakaa kwa makesi, tukakaa kwa mapanga, tutakaa kukimbizwa, hatujui mpaka lini. Lakini Mungu kuna potential, uwezo amewekeza ndani yako. Nimekuja kukuambia ndugu yangu, dada yangu, kuna potential ambayo Bwana ameweka ndani yako hujawahi jua. Na haya majira ni majira yake ya kuchipuka, ili Bwana akuingiza kwa hali yako, ili Bwana akuingiza kwa hatima yako, ili Bwana akuingize kwa destiny yako. Walikuwa watu, Gideoni hatambui, yeye amejiona mdogo, lakini Bwana akimuona, naona prime minister. Kama yeye anajiona vile, jamaa zake hata wao pia walikuwa wanamuona vile. Lakini Mungu alikuwa na ajenda tofauti. Nimekuja kukuambia hivi, mtu wa Nyali West, usibabaike, usifadhaikie yale ambayo unayaona na macho yako. Anza kumwambia Bwana akufungue macho uone jinsi anaona. Yule kijana akamwambia, last master, we are surrounded. Elisha akamwambia, wale wako upande wa kwetu ni wengi kuliko wale ambao wametuzunguka. Na akamwambia Bwana, mfungue macho aone. Alipofunguka macho wako kwa nyumba, akajiona wakiwa kwa mlima na wakiwa wamezungukwa na makasha na farasi, makasha ambao wako na moto, wale ambao walikuwa wamezunguka, wale wa maadui hawakuwa na moto, lakini jeshi ya Bwana ilikuwa ni ya maadui na ilikuwa na moto. Amen. Na Elisha akasema hivi vita pia ni rahisi, sababu najua mapenzi ya Mungu. Bwana, strike them blindness. Na akamwambia sasa, huyu si nabii mnayetafuta, wala hii si njia nifuate, nitawaonyesha. Na wakamfuata. Why? Sababu amecontrol the realm of the spirit. Amejua yeye ni nani. Ukijielewa jinsi Bwana anakuelewa, mna cooperate na mnafanya kazi kwa urahisi. Unafika hatima yako kwa urahisi. Unafanyika jambo moja na kuomba ama najiombea kila mtu hapa. Hakuna mtu ambaye atafika hatima yake. Hakuna mtu ambaye ananisikia, naomba ambaye atahangaika, ambaye atakosa kujua mwelekeo wa zao na mapenzi ya Bwana kwa maisha yake, ambaye hatafika, hatatimiza ile kazi Bwana alikuumba utimize kwa hii dunia. Watu wengi wanahangaika sababu haujapata ile the right alignment. Ukipata the alignment of the perfect will of God in your life, mambo utaona yananyoka na yatafanyika kwa njia ambayo au kujua kama inawezekana. Na haya ni majira ya kuingia kwa hiyo hali. Amen. Kwa hivyo Gideon ambaye anasema mimi ndiye mdogo, na kwa jamaa zetu mimi ndiye mdogo, sisi ndio masikini, na tumekimbizwa miaka 7, hao watu wote wamekuwa wakihangaisha. Lakini wakati Bwana amekuja kumuonyesha mapenzi yake, kumuonyesha jinsi anaona mambo, kuna kitu inatendeka. Anamuita shujaa mkubwa. Naomba kwamba ule ushujaa uko ndani yako, haya ni majira yake ya kumanifest. Ni majira yake ya Bwana kukufunulia kile ambacho kiko ndani yako kifanyike. Wale ambao walikujua kama mtu wa kukimbizwa, raundi hii watakuona wa kukimbizana. Wale ambao walikuona uko mdogo watakuona ukiwa judge. Mara ya kwanza mambo yanaweza kuwa tofauti. Mwezi wa 2025, mwezi wa 5, wa 6, 10, wa 9, huenda watu walikujua kama ule wa kulialia, kama yule wa kuombaomba, kama yule wa kupungukiwa. Lakini kuanzia mwezi wa 10 Bwana abadilishe mambo yako. Bwana akupe ukurasa mpya. Bwana afanye a turnaround. Wajua huyu Bwana alilala Na wakati anako harakati yake, Bwana akaja, neno la Bwana lilipofika that same night, napenda hii miujiza ya haraka. Usiku ule ule akaanza assignment, akaambiwa kwanza bomoa madhabahu, kabomoa hiyo. Kisha asubuhi yake vita ni kuanza kushinda, ni kuanza mikakati. Na kabla muda hujakuwa mrefu, akawa ametoka kutoka kujificha kwa mapango, amefanyika the judge. Judges walikuwa ni kama presidents huo wakati. Amen. Walikuwa ndio kiongozi wa taifa. Lakini huyu kiongozi Bwana anajua kutumia vyombo dhaifu. Kama umejiona ama ukaonekana uko mdhaifu, wewe ndio majira yako. Kama umeonekana mdogo, haya majira ya mwezi wa 10 majira yako ya Bwana kujidhihirisha kwa maisha yako. Kila anahitaji ni heart posture, yaani moyo wako umtambue Bwana anaweza, utambue Bwana ni kwa uwezo wa Bwana. Kila mara mtu akijiona afai ama ako mdogo mbele za Bwana, Bwana anamuinua. Bwana anaangalia humility. Yule Daudi ambaye alikuwa ndiye mdogo kwao, ako msituni na anajua mimi ndiye mdogo kwetu, lakini niumbie moyo safi, niumbie moyo. Wakati ako kule msituni anacheza, anapigia Bwana. Wakati anamwabudu Bwana, unastahili Bwana. Wajua mara nyingi ukiwa peke yako, the only hope ama the only fellowship you have is the fellowship your maker. Kwa hivyo ako pale na mbuzi na kondoo, anawapigia mbuzi zeze na anawaimbia. Nafikiri hao mifugo walikuwa wana enjoy music, lakini yeye anafanya ibada mbele za Bwana. Huenda hakuna watu wanasikiza, lakini Bwana anamsikia na anapata fulfillment. Wakati anaendelea kuzama, anasikia, anaona dubu amekuja kuvamia, anaweka kando. Na sababu ameomba anointing, hata akichukua mawe akikoka hiyo inakufa, ama akifikia hana uwezo misuli, lakini anaiua anyhow. Bwana anafanya njia, kwa sababu alimprepare kwa maombi. Ikitokea anapambana nao. Simba akitokea vile vile, unakatiza worship wewe, anadili na yeye. Bwana asifiwe. Haya majira ukiinua madhabahu, hata dubu wakiinuka, hata simba wakiinuka, wasikuvunje moyo, utawaangusha. Ni preparation ya kuwa giant. Nasema kama kuna vita unapitia, au ni dubu, kama kuna zingine unapambana, au ni bear, au ni simba, ni preparation ya kuwa Goliathi. Bwana anakuprepare kwa ajili ya assignment kubwa. Kwa hivyo Daudi hapo pale anajua mimi ndiye mdogo kwetu, lakini kuwa mdogo, kuwa sina nafasi kwa hiyo nyumba kulingana na protocols of men, haitanizuia kumwabudu Bwana. Anamwabudu Bwana, anampenda, anamwimbia, anamshukuru. Na ndio tukasoma hapa mwisho, wakati alikuwa anapeleka sanduku, alicheza with all his might, kwa uwezo wake wote, kwa maana anakumbuka Bwana uliyenitoa msituni, Bwana uliyenitoa kwa nyumba, Bwana uliyeniokoa na mikono ya simba, Bwana uliyeniokoa na mikono ya dubu, nina sababu ya kufurahia. Na wakati Mikali alimchekelea, he despised her from her heart. Alipo mdharau na akamchekelea, akamwambia, nilikuwa nacheza mbele za Bwana yule ambaye alinipea huo ufalme. Kwa hivyo huo ufalme nauweka kando, nimchezee yule Bwana ambaye amenipa. Haya majira kuna mambo utayaweka kando, mtukuze Bwana. Ukija mbele za Bwana wakati wa kucheza, unaweka ubwana kando, unaweka cheo kando, unaweka. Wakati mwingine tunasema tuko dignified, mimi ni mzee. Weka uzee kando, mrukie Bwana. Hatonyaga thini wa dhuri. Unaweka kando, unamchezea Bwana na unamrukia rukia. Unaweka ujenzi kando, unamrukia Bwana. Unaweka posture. Aliweka ufalme huyo, aliweka ufalme kando na akasema nitacheza hata mbele ya hao maids, unasema na kwao nitaonekana, I will be regarded with honor. Wakati unamchezea Bwana na kumfurahia ni sign of thanksgiving.
Na hiyo inaenda mbele za Bwana kwa wepesi. Afadhali ukamchezea ukatoka na muujiza wako kuliko kuja na ukapitisha program na ukaenda nyumbani bado moyo wako ukiwa umejaa mambo. Kwa hivyo huyu Daudi akikumbuka vile Bwana alimtoa msituni, anasema huu ufalme weka, we kilemba cha ufalme kaa kando, acha nimchezee Bwana kwa moyo wa shukrani. Na akaimba Zaburi ya 105 kwamba oh, give thanks to God, kumshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makuu yale ambayo anakumbuka. Amen. So Gideon ambaye amejiona ni mdogo, Bwana akimwona anaona hatima kubwa. Na hivyo ndio nini mara nyingi tuko tunajiangalia based on our ability. Pia kuna mtu huwa anasema mimi sijasoma, kwa hivyo siwezi nikafanya hivi, mimi sijafanya. Lakini acha nikwambie, the race is not for the swift. Mungu haangalii qualification, wanadamu wanaangalia. Kile unahitaji ni kusema sijui mengi, lakini namjua niliyemtumainia. Ukijua hivyo, hata wakati unakuja mbele zake utakuja na moyo wa sifa na shukrani. Utajua chochote ambacho uko nacho ni Bwana amekupea, na unatokea mbele zake. He has given me. I will praise the Lord with all my soul.
I will sing to him a thank you song. He has given me, he has given me.
Yaani ukijua hivyo, kila mara ukija mbele za Bwana utajua chochote ambacho uko nacho, hata wewe mwenyewe ni yeye amekupea wewe. Na kwa hivyo utatokea na moyo wa shukrani. Na ukija na moyo wa shukrani utajua wakati ulikuwa mdogo, Gideoni, wakati uko mdogo, Bwana alikuona na akakuinua kutoka hapo akakuweka mahali pa juu. Daudi, wakati ulijiona uko mdogo na hapo ulionekana, Bwana alikuona na akakuinua. Haijalishi mahali uko mpendwa, Bwana anaweza na ako upande wako, na hata kuacha hata kupungukia. Na ukifahamu hivyo, hakuna kitu utakubali kiibe furaha yako, au utakubali jambo lolote likuambie otherwise, sababu unatambua yule ambaye ni Mwokozi wako, yule ambaye umemtumainia, na unajua ushindi uko upande wa kwako. Mimi nasikia kwamba haya ni majira ya Bwana kubadilisha mambo ya watu ghafla. Hii miezi ambayo umepata, kuna mambo Bwana atabadilishia na utakuwa na story mpya. Hata kama walikumbuka yule Ziba, wamkumbuka yule anaitwa nani, Mephibosheth, yule ambaye alikuwa ajui, ako tu kwa harakati, akaambiwa unaitwa ni turn around. Haya ni majira yako ya kuona Bwana akikubadilishia mambo. Hii ni majira yako ya kuona Bwana akibadilisha maisha yako, Bwana akibadilisha hali yako ya uchumi, Bwana abadilishe maisha yako kwa wema. Alibadilisha ya huyo Mephibosheth within a day. Alibadilisha huyu Gideon, yule ambaye alionekana mdogo na hana uwezo. Maandiko yanasema to those who have no might he increases strength. Naomba hata kama umeonekana kama una uwezo, Bwana akakuongezee nguvu. Na acha nikuonyeshe hao watu ambao ni zaidi ya elfu ngapi, wale ambao alikuwa amechagua wapigane vita. Wa kwanza walikuwa ni watu elfu ngapi? 32. Mungu akamwambia hata sitaki hiyo 2,000, nataka watu 300 tu. Hizi vita ambavyo mmepigana, mmekimbizwa, mmehangaishwa miaka yote, ni vita vya kumalizwa na watu 300. Na kwa hivyo hao watu ambao wametokea wakakwambia tutakuunga mkono, Mungu akamwambia ni wengi sana, waambie yule ambaye ako na woga arudi. Aliposema hivyo 22,000 wakatoka nyuma. Hiyo inafaa imtie baridi yule ambaye anaongoza the team.
Lakini Mungu akamwambia bado usishtuke, bado ni wengi, nitawajaribu. Taka niwajaribu, nikupe wale ambao watapigana na wewe. Akamwambia mpeleke, wapeleke mahali. Sasa nikuonyeshe jambo. Kila mara uoga ukiingia, afadhali ukaenda vitani na mtu mmoja ambaye ni shujaa kuliko kwenda na watu watano ambao wako na uoga. Wote watakuacha. Afadhali ukawa ukajua uko na one force kuliko ukajua uko na watu watano ambao umejidanganya ambao watakucheka. Na kwa hivyo uoga ukiingia, imani inaondoka. Na imani ikiondoka, shetani ndio ametawala. Lakini mahali ambapo kuna imani, maandiko inasema by faith walifunga hata vinywa vya simba. Chapter 11 of 6 chapter 11 ama 12 of Hebrews inaongelea by faith mambo makubwa ambayo yalitendeka. Kwa hivyo hao Mungu anamwambia kwa lugha nyingine, wale ambao hawana imani, sababu mahali kuna woga, warudi. Watu ambao hawana imani wakarudi 22,000. Akamwambia hata wewe 10,000 kuna wale wanakudanganya, nitawajaribu. Mitihani ya Mungu nayo ni tofauti vile watu ambavyo wanafikiri. Akamwambia wapeleke kwa maji. Akamwambia wale watakunywa hivi waweke upande nao. Akamwambia kwa watu 300. Unajua it's very intimidating. Kama mchunjo wa kwanza sisi wote tumebaki 10,000. Mchunjo wa pili na tunaenda vita. Wale ambao wanaonekana 7,000 hata wanaweza wakacheka hawa 300. Si 7,000, 9,000. 9,000 na mia ngapi? Wanaweza wakaintimidate hawa 300. Wanaweza wakasema kwa urahisi, yaani watu taifa nzima ambao umetuhangaisha miaka yote 7. Hata wewe kufikiria kwako unafikiria watu 300 Mungu anaweza wachagua. Ni sisi tumechaguliwa, sisi ambao tuko 9,000. Lakini Mungu vile anaona, vile Bwana anaona, mengine umefikiria hii ni apostle, Bwana anasema itatatuliwa na mtu wa Nyali West. Mengine ulifikiria, kuna mambo mengine ulifikiria ama ukiangalia umeona hauna uwezo ya kuyatatua, lakini wewe ndiye Bwana atatumia. Wewe ndiye Bwana atatumia kuyatatua na kuyabadilisha yale ambayo uliona hayawezekani, kwa sababu Mungu anaona kwa njia tofauti. Na haya majira wengine wakiangalia as they read. Acha nikwambie jambo moja, tukifika mbinguni kuna mambo utaona ushangae. Kuna watu uliwaona na ukawapuuza, watakuwa kwa rangi ya juu sana mbele za Bwana. Na kuna wengine uliwaheshimu, utawakosa mbinguni. Kuna wengine uliwaona kama wanafaa zaidi, lakini utashangaa walipitiliwa wapi na hao ambao tulikuwa tunaona. Why? Sababu jinsi unavyomtumikia Bwana. Kwa maana vile Bwana anaona mambo ni tofauti na vile tunaona. Ndio maana nakwambia kila mara ukitokea mbele za Bwana, tokea kwa moyo wa kuvunjika na kumpenda, kutafuta zaidi. Chochote utapata kufanya, fanya kwa bidii kwa kazi ya Bwana, kwa maana itakuletea baraka kubwa. Huwa anasema hivi, na hii nafikiri nilijua juzi tu, kwamba wale Bwana walipewa talanta 5, 2 na 1 na akaenda zake. Kila mara tukisoma huwa tunaona na huyu mmoja huyu alikuwa mbaya sana, lakini juzi nikajua hao bwana watatu ni mimi na wewe. Siku moja tutatokea mbele za Bwana na swali ya kwanza, ulinijua? Ndio maana niko hapa Bwana. Namba 2, ulifanya nini na kile ambacho nilikupea? Give an account. Alafu sasa tuanze kutoa ni zile talanta sasa. Na kuna wengine wataambiwa tokeni hapa sikuwajua. Wamwambie Bwana, kwa nini unatukataa? Tulitoa pepo kwa jina lako, tuliombea wagonjwa wakapona. Au ukisikia hivyo ujue ni watu ambao walikuwa wameokoka, hata perhaps wengine walikuwa pastors. Tulitoa pepo, tulisaidia wengi wakiwa na mapepo. Tokeni hapa sikuwajua. Nilikuwa na njaa, hakunipa chakula. Nilikuwa jela, Ndio maana nakutia moyo, ukisikia jambo lolote linafanywa Bwana, jihusishe. Amen. Ukisikia tunaenda huu mkondo, siwe na mambo mengi, unganika. Ukisikia tunafanya hivi, siwe na moyo wa kulalamika. Huyu binti ambaye inaitwa Mikali, wakati wengine wanaendea sanduku na sifa na shukrani, yeye alibaki huko amelala. Sijui alikuwa anafanya nini. Hakuwa kwa timu. He was not among the number. Na kwa hivyo hata wengine wakipokea baraka, alipokea ile ilibaki. Waisraeli wote, taifa nzima imebarikiwa na Daudi. Na hivyo ndivyo Bwana amewabariki. Kisha maandiko yanasema akageuka abariki jamii yake. Mama akatokea akablock the blessing za jamii. Lakini shukuru Bwana, hapa Nyali West kutakuwa na wamama na wadada wamejaa hekima ya Bwana. Hakuna ambaye atahesabika kwa wale watano wapumbavu. Akawa na character kama yule alikuwa wa nani? Ule wa Sodoma. Lot. Si Lot. Ambaye wakati wengine wanaenda akarudi nyuma na akakauka. Lakini nasema hivi kwamba kila mara mtu ukiwa kujialign, hivyo ndio utaona baraka, kwa sababu kila jambo ambalo linatendeka huwa lina baraka zake. Amen. Lakini kwa hayo mambo yote nasema haya ni majira yako. Haijalishi umeonekana, watu wamekuona, hata kama walikujua mwanzo na historia mbaya, historia yako imebadilika. Yesu aliwaambia umetakaswa na neno ambalo umesikia. Hata kama watu walikujua mwanzo kama wakulemewa, haya majira Bwana ni majira yake ya kukuinua. Kama ulijulikana wakulemewa masikini, umasikini unaisha. Haya majira Bwana abadilisha mambo yako kwa wepesi. Oh Jesus, acha niongee jambo kidogo hapa sababu tuko kwa feast. Ndio nikuelezee kwa nini Bwana atayafanya haya mambo kwa wepesi. Maandiko yanatuambia hivi in Deuteronomy chapter 16 verse 5:13. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 13. Ni vizuri uelewe pia haya majira na ile baraka itakuletea. Kwamba Bwana alisema hizi sikukuu tatu, nataka niongelee hii ya tatu ambayo tuko hapo. Ukisoma hiyo chapter yote 16 utaziona zote tatu. Tumefika hapo mabado? Haya, 20 verse 13 go. Tuanze tena, hata mimi nisome go. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7.
Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako.
Kwa hivyo hii sikukuu ni ya siku 7 na imewekwa kwa watu wote, hata kama wengine hawana uwezo unawasambazia. Amen. Na maandiko yanasema tutakusanyika. Next 15. Siku 7 mfanyeni sikukuu Bwana Mungu wako mahali.
Mahali atakapopachagua Bwana. Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubariki katika mavuno yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Amen. Hapo hapo nataka tuanze pale. Kwamba tutakusanyika siku 7 mahali ambapo Bwana amechagua ama atakapochagua, na tutamfanyia Bwana sikukuu kwa hizo siku 7 tutakuwa kwa nyumba ya Bwana. Na kisha inasema baada ya kufanya hivyo kuna kitu itafanyika. Itafanyika nini? Bwana Mungu wako atafanya nini?
Atakubariki katika mavuno yako yote.
Atakubariki katika mavuno yako yote. Kwa chochote ambacho unafanya utakuwa na uwezo wa kumwambia Bwana, nimetimiza ya kwangu. Utakuwa na covenant umejiunganisha na Bwana, atakuwa lazima atakubariki Katika mavuno yako, katika kazi ya mikono yako, chochote unawekeza kufanya, kuna baraka ambayo iko na ahadi baada ya kumfanyia Bwana sikukuu. Amen. Alafu next, atakubariki. Oh, sorry. Atakubariki katika mavuno yako yote na katika kazi zako za mikono yako. Kama kazi yoyote unafanya, kazi yoyote unafanya, unafanya na mikono yako. Si ni kweli? Si ni kweli? Hata kama ni consultancy, lazima mikono itahusika, aidha kushika simu ama kuandika. Hata kama ni udereva, mikono itahusika mahali. Hata kama ni sehemu, hata kama ni nini, hata kama ni ofisi gani, hata kama ni mjengo, hata yoyote ambayo inaitwa kazi ya mikono yetu. Amen. Na kwa hivyo kazi yote ambayo unafanya kwa mikono yako, maandiko inasema Bwana atabariki kazi zote, si nusu. Hata ukiwekeza biashara na huo uko mbali, hiyo ni kazi ya mikono yako, Bwana atazibariki zote. Tusome pamoja, tuanze hapo. Atakubariki katika mavuno yako yote. Next.
Na katika kazi zote, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Yaani kuna kufurahia kabisa. Ili kama unahitaji kukaa kwa hali ya kufurahia kabisa, hii ni ahadi moja. Inawezekana Bwana abariki kazi ya mikono yako na kuweke kwa hali ya kufurahia. Wajua wakati mwingine tunapata baraka, lakini kupata baraka na uifurahie kabisa. Mwanzo hii part ya pili, kuifurahia kabisa ni baraka ya Bwana. Kuna watu wako na utajiri lakini hawaufurahii. Kuna watu wako na mali lakini hawaifurahii. Lakini wewe utaipokea na utafurahia kabisa. Uwe katika hali ya kufurahi kabisa. Kwa hivyo siri moja ni kuwa to observe hii sikukuu ya Bwana. Amen. Na kwa hivyo maandiko inatuambia kwa siku 7, na mimi nakusihi hizi siku zimebaki ni tatu. Ni tatu, ni tatu, I think ni tatu. Na hizo tatu tutapatikana na tutamalizia, na baada ya pale Bwana atakufanya, atabariki kazi ya mikono yako, na kama una kazi utapata kazi. Nasema hata kama una kazi utapata. Kama ni biashara itapanuka. Na use on that note, wanarika kuna kazi iko CBC. Kwa hivyo mu apply hiyo kazi. Haswa wa Nyali West. Amen. Takuwa na watangazia ama niwatumie kwa link. Sababu hauwezi ukakaa jobless. Hii miezi tunaingia, Bwana atakufanyia mambo. Lazima mambo yako yabadilike kila mtu. Lazima uende upeo mwingine. Hauwezi ukakaa mahali pamoja. Au yaani ikubaliwe. Tulisema viwango ni vitatu: kutembea, kukimbia ama kupaa. Amen. Na lazima hiyo neno itimie kwa maisha yangu na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukanifungue macho nikajione jinsi unavyoniona, nikaone hatima yangu jinsi unavyoiona, nikaone njia ambayo unafaa kufuatilia. Huyu haya majira, huu mwezi wa 10, na ninakuomba Bwana, huu mwezi wa 10 na miezi ambayo imebaki ya mwaka wa 25, 2025, ikawe miezi ya baraka kubwa kwa maisha yangu, mambo yangu yakabadilike, hatima yangu ikabadilike, nikaone kuinuliwa kwa Bwana. Hata nikimalizia sherehe hizi, acha mambo makuu yakatendeke, ukanibariki kabisa, ukabariki kazi ya mikono yangu Bwana, ukanipe kukaa kwa hali ya kufurahi kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Basi inua dakika moja mikono yako umuombe Bwana jinsi ambavyo unasikia ama unahitaji kuona Bwana akikutendea. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja ambaye amesikia. Ninatangaza kila nguvu zote, kila vifungo vivunjike, minyororo ivunjike, chochote ambacho kimetuweka mahali pamoja ninakivunja kwa jina la Yesu. Natangaza mabadiliko ya haraka, natangaza mabadiliko ya uchumi, mabadiliko Bwana Jina la Yesu Kristo, hakuna ambaye atakuwa masikini. Natamatisha roho ya umasikini. I destroy every power that upon poor men. I destroy every chain of the enemy. Break every chain, break every embargo. I destroy every bondage. Every yoke is broken. I lose them to their destiny. I release them for the lifting of God. I declare the elevation of God. Natangaza Bwana wanainuka, natangaza milango kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukajione jinsi umetuona. Naomba neema Bwana ya kushirikiana neno lako, neema Bwana ya kushirikiana jinsi umeweka kwa ulimwengu wa rohoni, ili tukafikia hatima yetu. Hakuna ambaye Bwana atakwama, hakuna ambaye atalia, hakuna ambaye Bwana atajuta, hakuna ambaye atakuwa masikini kwa hii nyumba, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kifedha funguka, milango ya kazi funguka, milango ya utele funguka katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana wa mabwana, ukawatendea wapendwa, wakainuliwa na Bwana, hatima zibalishwe, hatima zibalike katika jina kuu la Yesu Kristo. Nakupa sifa, nakupa utukufu. Kila magonjwa yeyuke, kila laana zivunjike, madhabahu maovu ambao huzuia watu, ambao huzuia hatima, maneno ya kichawi ambao huzuia, ninayaondoa mamlakani, ninayavunja, ninayalaani, hayatasimama Bwana. Natangaza majira ya ushindi, natangaza majira ya furaha, natangaza kuinuliwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Upokee ukombozi wako, upokee neema ya kuinuliwa, upokee uwezo wa kupaa kama tai, mwangaza wa Bwana ukakuangazie katika jina kuu la Yesu Kristo. I give you glory, I give you honor. Mwambie Bwana asante kwa maana amekutendea, kwa maana amesikia maombi yako. Bwana asante kwa kutuinua, asante kwa baraka. Utukuke milele Bwana, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa thamani. Natangaza wataongezeka, hawatakuwa wachache. Bwana, mali yao itaongezeka, itakuwa chache. Ukatutukuze, we will not be small. I give you glory, I give you honor, I praise you for what is done. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe, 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 shangwe ya furaha na ushindi. Haleluya, amen. Unaweza ukafanya vizuri. Unajua unashangilia kulingana na imani yako na yale mambo unataka Bwana akufanyie. It's a statement kwamba kile nimeombea Bwana ametenda. Amen. Kama hiyo umeshangilia ndio you are best. Asante, Bwana akubariki. Lakini if you can do better, mimi nasikia I can do better. Do it, do that better. Na ukifanya hivyo ache ikawe na iwe maombi kwangu. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwangu. Na iwe, na iwe, na iwe. Kwa hivyo acha na ikawe ni asili kwamba Bwana amekuinua. Amen. Kwa hivyo nikisema moja, wewe utashout na ufunuo Jesus. That name is a strong tower. Hiyo ni prophetic, we are establishing something. Kwamba yale ambayo Bwana anakuinua viwango na utarudi kuwa chini tena. Kwamba yote ambayo imekuzuia inavunjika na itawahi simama tena. Kwamba hao wa Midiani umewaona utawaona tena. Kwamba hao wa Misri ambao umeona utawaona tena. Wakazame kama risasi. Hata kama Wamisri wako ni hao masikini, hata kama ni ugonjwa, ukazame kama risasi kwa maji makuu. Kwa hivyo is a statement. Nikisema moja, Jesus. Amen. 1, 2, 3. Haya, mshangilie Bwana na sifa na sifa, sifa na shangwe. Haleluya, haleluya, glory, haleluya. Kuta zote zianguke. Haleluya. Majira yako ya kuinuliwa na Bwana, sauti yako ya ushindi, sauti yako ya kupaa. Hey! Haleluya. Amen and amen. Mpe huyo jirani yako aite, nimwambie mambo yangu yamebadilika. Mwambie Bwana amenitendea.
Mwambie ukiniona nimeinuliwa usishangae. Usiulize nini ilitendeka. Mwambie ni Bwana amenitendea. Amen and amen. Asante. Bwana akubariki sana. Unaweza ukaketi. Tumtolee Bwana dhabihu ya shukrani ya kumwambia asante. Maandiko inasema kwa hii feast tutaleta matunda. Asante kwa wenye wameleta, Bwana wabariki. Utakuja na matawi pia, usisahau tawi yako mpaka hii sherehe ishe. Na utazileta mbele za Bwana, ni ishara ya shukrani. Na ukisikia matunda, hata ukipata unga, ulioleta unga pia Bwana akubariki sana. Chochote as you bring, kuna matunda ya miti na yote, whatever you bring before the Lord, ni kumwambia Bwana kazi ya mikono yako umeibariki na ni asante, naye hata Bwana atakubariki zaidi. Amen. So kama unalipa na M-Pesa ni PayBill, business number 99 1070, account ni 2A. Nafikiri iko kwa screen. Nyali West. Take the best you have. Fungu la 10 utayarishe, na kama uko na special seed utatayarisha pia. Naomba kalamu hapo. Toa sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye atakuwa maskini, nimekuomba Bwana unisikie kwa hii nyumba, bali ukapanue mipaka yao na ukawabariki kweli kweli na ukawajaze na furaha itokayo kwako. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Hii neno naomba ikazae matunda mafungu 100. Utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa utamtolea Bwana, kama uko na fungu la 10 special seed utaleta, naye Bwana atakubariki. Kwamba tukiendelea kutoa Sunday tutakuwa na special offering ambayo inaitwa gratitude seed. Kwa hivyo kama una hii bahasha utapewa, na tunatoa viwango vitano, saba. Viwango saba. Ya kwanza ni 100,000 kwenda juu, ya pili ni 50 kwenda juu, ya tatu 30,000 kwenda juu, ya nne 20K, 20,000 and above, ya tano 10,000 and above, ya sita 5,000 kwenda juu, ya sita 5,000 kwenda juu, ya saba 1,000 kwenda juu. Amen. Tukasema tutatoa, unaweza ukatoa siku tatu. Unaweza ukatoa Monday, nini Sunday na Monday na ukamalizia Tuesday. Hakikisha umetoa within those days, itakuletea baraka za feast. Amen. Na Bwana atakubariki. So kama una hiyo bahasha, inua mkono upewe. Kila mtu ako nayo hapa. Mpe hiyo bahasha. Uta choose ile, na Bwana atatubariki. Ni kwamba kesho tuko hapa. Amen. Kesho ni Jumamosi, tutakuwa na revival watu. Leo hatuna, leo ni Friday, leo hatuna kesha. So kesho pia tutakuwa na revival. Amen. Hallelujah. So kesho tutakusanyika pia masaa kama haya. Inakuwa siku 7. Hakuna kusema ni weekend. So tutakusanyika vile tulivyo, na ukitii neno la Bwana, naye Bwana atarespond kufanya kile ambacho inafaa, na Bwana atakubariki. So tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amekuheshimu. Naomba Bwana wakaheshimike hata mbele ya wakuu. Naomba Bwana baraka za hii sikukuu zikawaandame, wakaone wema wako kwa kila hali. Naomba malaika wa Bwana ambao ni nyumba tukitoka, Jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia huyo jirani wa rafiki mwa. May the grace of our Lord Jesus Christ.